Kustawi mazao, ukaweka mazingira bora tulime wanao.
Mambo
Mheshimiwa, tupo mheshimiwa.
safi kabisa.
Waziri.
Niambie, mchele unatoa wapi?
Mchele unatoka Igunga.
Unatoka Igunga. Unanunua, unauza bei gani?
Tunauza 2500.
Grade 1. Grade 1. Grade 2?
Grade 2 2700.
Grade 1 2500. Grade 2 ngapi?
Yaani ile wa chini.
Ile ya chini. Yaani
2400. Iko wapi ya chini?
Ninayo.
Hapana, hapa imeisha.
Unao?
Ninao.
Uko wapi?
2500 kwa 2600.
2600.
Ufungue chapo.
Haya, nikuulize, mwaka jana ulikuwa unauza bei gani?
Mwaka jana ilikuwa ni 1300 au unakutana na shilingi 1000.
Mwaka jana.
Yes.
Na wewe unanunua bei gani kutoka Igunga?
Tulikuwa tunanunua kwa 2250 au na 150.
150.
Yes. Inategemea na mchele wenyewe. Yes.
Kwa umepanda eh?
Yes, umepanda.
Maharage?
Maharage sasa hivi tunanunua 2800, 3000.
Ndio mnauza.
Yes.
Na nyinyi mnanunua kutoka wapi?
Na hiyo inatoka Morogoro au
Maharage yalikuwa yanatoka Karagwe, Bukoba na Morogoro. Ndio maharage ambayo tunayatumia sasa hivi.
Maharage na yenyewe yamepanda kama shilingi ngapi mnauza?
Maharage yana 2800 kwa 3200. Kuna maharage yale ya Glory mekundu tunauza shilingi 2800, yale ya njano tunauza 3200.
Yale 3200 mwezi wa kwanza mlikuwa mnauza bei gani?
Mwezi wa kwanza yalikuwa shilingi 1500 mpaka 1700.
Kawaida huwa yanapanda mpaka mwezi gani yanaanza kushuka?
Yanashuka kuanzia mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu.
Kunakuwa na mavuno.
Yanaanza kushuka.
Yanaanza kushuka kwa ajili ya mavuno.
Wewe unashaurije? Ni tufunge mipaka? Tusiuze?
Hata ikifungwa bei imepanda, chakula hamna.
Kwa hata ikifungwa mipaka ni sawa.
Hata ikifungwa si vyakula tayari vimepanda bei. Na vyakula vyote vimechukuliwa vimeenda.
Kitu gani kingine kimepanda sana?
Mchele, maharage na mahindi,
Unga Unga mnauza bei gani?
Na karanga
Wakati
Kwa mimi nimepita nione tu hali ya chakula, bei ya vyakula. Sawa eh?
Basi
vitunguu na vyenyewe vimepanda?
Vitunguu vipo chini.
Viko chini. Viazi mviringo
vipo juu.
Vimepanda kiasi.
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 Viazi kilo shilingi 1000.
Vimepanda kwa kiasi gani?
Hapana, havijapanda.
Havijapanda viazi.
Kwa wastani.
Kwa hiyo bidhaa zilizopanda ni mahindi, ni mchele na maharage.
Na mafuta
na mahindi.
Mahindi Karanga mwaka huu uzalishaji haukuwa mzuri.
na karanga.
Yaani vyakula tu vyakula yani viko juu sana.
Mimi nataka tu niwatie moyo. Jambo hili moja, mwaka huu uzalishaji haukuwa mzuri. Lakini la pili, kama nchi tumeamua kufungua nini mipaka kufanya biashara, kwa sababu mliokuwa wakulima mwaka jana na mwaka juzi mpunga ulikuwa hadi shilingi 40,000, si ndio jamani? 30,000, si watu walikuwa wanapata hasara?
Sawa.
Walipata hasara sana wakulima, sijui tumeelewana?
Sawa.
Kwa hiyo tutafanya jitihada ya kuongeza uzalishaji ili hali iweze kufanyaje? Kushuka. Sijui tumeelewana eh? Na hii ni hali ya muda mfupi, tunaamini mpaka mwezi wa pili wa tatu, Mungu akitujalia, na mwaka huu tunatoa ruzuku za mbolea, ruzuku za mbegu. Kwa hiyo watu wataenda sana wapi? Shambani. Kwa hiyo tutapata uzalishaji wa kutosha. Mmenielewa lakini eh? Kilimo ni biashara, si mnajua?
Sawa kabisa.
Wangapi wanalima kati yetu? Au wote wazee? Wote tuna si mnalima? Wewe unalima nini?
Mimi nalima mahindi.
Mwaka jana mahindi yalishuka mpaka shilingi ngapi? Mwaka juzi.
Mwaka juzi ilikuwa 5,000
5,000 debe kwa kijijini. Leo ni shilingi ngapi?
18,000, 20,000, 18,000 kwa hapa 20,000, 22.
Sijui tumeelewana? Kwa hiyo mwaka juzi wewe ulipata hasara, si ndio? Na mpaka mwaka jana serikali ikaamua kununua mahindi, si ndio? Ili wakulima wasipate nini? Hasara. Sasa hivi bei kidogo imepanda. Kwa hiyo hatua tutakayochukua, tutaanzisha vituo vya serikali, sawa, katika baadhi ya maeneo ili kuleta mahindi kuuza kwa bei ya chini. Lakini tuwe na imani kwamba hizi hatua tunazochukua sasa hivi za kutoa ruzuku ya mbolea, kutoa ruzuku ya mbegu na nini, na Mungu akitujalia mwaka huu mvua kidogo zikawa nzuri, tutaendelea kutazama hali ya hewa inavyokwenda, na sisi tutachukua hatua kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, kwa sababu tunataka kukifanya kilimo kiwe ni biashara. Mtu alime, auze, apate nini? Faida. Sawa? Nimeona mwenyewe bei ya mahindi, ya mchele ilivyoongezeka, sijui tumeelewana, kwenda mpaka 2500. Nimeiona mwenyewe kwa macho. Nimeona hiyo bei ya maharage ambayo imeongezeka kwa zaidi ya shilingi 800. Sawa? Kwa hiyo nataka tu niwahakikishie kwamba tutafanya jitihada za kuongeza sana uzalishaji ili bei ifanyeje?
Shuke.
Kwa sababu tunavotoa ruzuku ya mbolea, mwaka jana waliolima mpunga na mahindi wamenunua mbolea kwa shilingi ngapi? 150,000. Umenielewa?
50.
150,000. Kwa hiyo huyu mtu kuuza mahindi yake shilingi 200 atakuwa anapata nini?
Hasara.
Hasara. Na tutawavunja moyo kurudi wapi? Shambani. Kwa hiyo ndio maana tunatoa ruzuku ili siku ya mwisho waweze kuzalisha kwa gharama ndogo, waweze kuuza mazao kwa bei nafuu na walaji waweze kupata mazao kwa bei nafuu.
Ya chini.
Sijui tumeelewana eh? Kwa hiyo niwahakikishie tu tunachukua hatua na serikali inatoa zaidi ya bilioni 150 ya ruzuku ya mbolea na mbegu. Sawa?
Asante sana.
Na hapa Manyoni tumefungua kituo cha kuuza mbolea ya ruzuku, lakini wakulima wa Manyoni hawataki kununua mbolea, washazoea kilimo cha kizamani. Umenielewa? Nendeni mkanunue mbolea, mtumie mbolea kwenye uzalishaji.
Sawa sawa
Sawa jamani? Soko nimeliona, nitakaa na mkoa tutajadiliana.
sawa sawa.
Sawa? Asanteni.
Kwa taarifa zaidi tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Wizara ya Kilimo, Twitter TZ Agriculture, Instagram wizara_ya_kilimo, YouTube Kilimo TV, TikTok @Wizara ya Kilimo na tovuti ya wizara www.kilimo.go.tz.